Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Oktoba 30 mwaka 2023, kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Mimi ni Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa moja kwa moja nikupitisha katika magazeti yaliyotufikia hii leo na tuangalie zile kurasa za mbele na kurasa za nyuma maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe leo hii wao habari kubwa anasema utafiti wa baini 15% ya walioolewa wanawake wenza. Ni habari hiyo katika gazeti la Nipashe, wanasema 6% ya wanaume nchini wanawake zaidi ya mmoja. Da, hatari kwa ujauzito kuharibika. Ni habari ambayo unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine wanasema TMA yatoa tahadhari ya mvua kubwa kuanzia leo. Kipimo kubaini hatua ya awali saratani ya matiti chaletwa Zanzibar. Ni habari hiyo kutoka gazeti hili la Nipashe ukurasa wake wa mbele. Tukienda gazeti Nipashe upande wa michezo, wao habari kubwa leo hii wanaandika Baleke Aziz Ki raha dabi Simba Yanga kushuka dimbani kitakwimu wakiwa sawa, mizani ya timu hizo nayo ya balansi. Haya ni habari katika gazeti ile la Nipashe upande wa michezo. Lakini habari nyingine anasema Robertinho aitaja Yanga sabu ya Kibu. Ni habari katika gazeti hili la Nipashe hii leo. Tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru wao habari kubwa ambayo wameipa uzito hii leo katika ukurasa wa mbele wanasema neema za miminika, rais wa Ujerumani kuwasili nchini leo. UWT yaridhishwa Rais Mwinyi kutatua changamoto ya maji. Matinyi afunguka manufaa ziara Rais Samia Zambia. Ni gazeti hili la Uhuru hii leo. Lakini Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa ambao wameipa uzito wanasema nyota Simba wamwagiwa sifa. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema Dr. Biteko atoa maagizo. Na katika nusu fainali iliyopigwa jana la Afrika ile ni kwamba Mamelodi Sundowns wameichapa Al Ahly kwa bao 1-0. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Uhuru. Tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo wao habari kubwa waliopa uzito hii leo wanasema serikali yaja kivingine kutoa taarifa zake ya bandari da kuwekwa bayana, ma-RC madedi kuanza kutoa taarifa za miradi. Ni gazeti Habari Leo. Lakini habari nyingine anasema Tanzania Ujerumani kukuza biashara uwekezaji, rais wa nchi hiyo Samia kushiriki jukwaa la biashara kesho. Ni habari hiyo, lakini ikimuonyesha habari picha hapa ikimuonyesha naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko akitia saini kitabu cha maombolezo ya kifo cha kamanda wa zamani wa polisi huyu na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha Zolote Steven nyumbani kwake Arusha huko jana. Haya, habari nyingine nasema mahojiano maalum haya, Fatuma Karume aeleza Tanzania anayoitamani. Ni gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele. Gazeti Habari Leo upande wa michezo wao habari kubwa walioipa uzito hii leo wanasema ushindi wampa jeuri Robertinho. Ni habari hiyo. Mwinyi ataka huduma bora AFCON 2027 ni katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine anasema mabondia wa Tanzania wang'ara, Biteko ataka wasanii watafutiwe fursa. Ni gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa michezo. Tukienda gazeti Majira, gazeti Majira wao habari kubwa ambayo wameipa uzito wanasema kishindo cha ziara rais wa Ujerumani kujadili na Rais Samia uboreshaji biashara, uwekezaji nchini, kufungua fursa nyingi, kuimarisha uhusiano kidiplomasia. Ni gazeti la Majira hii leo. Lakini habari nyingine anasema serikali hakuna usiri mkataba wa DP World. Ni gazeti hili la Majira. Gazeti Majira habari nyingine wanasema CCM yampongeza Spika Tulia kwa ushindi IPU. Canada yaipatia Tanzania msaada wa shilingi bilioni 45. Ni gazeti la Majira hii leo. Majira upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika joto la Kariakoo dabi la fukuta Jangwani. Yanga walipoteza 2-0 mchezo uliopita dhidi ya Simba waja na mkakati. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine inasema safu mpya bodi ya Simba kaburu ndani. Ni habari hiyo kutoka gazeti la Majira. Haya, tukienda gazeti Mwananchi, gazeti Mwananchi hii leo wao habari kubwa wanaandika chopa ya vuruga ratiba ya Chadema. Na habari imeweka picha ya chopa pale. Habari nyingine anasema tofauti kiuchumi, mila kitanzi kwa wanawake. Simulizi mauaji ya Jenerali Imran Kombe imeandikwa hapo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine nasema CCM ACT watamba Mtambwe, CRDB yaingiza mabilioni kijani bond. Ni gazeti Mwananchi ukurasa huo wa mbele. Tukienda gazeti Mwana Sports ambalo linakwenda kututamatishia udondozi wa habari za magazeti hii leo. Mwana Sports wao wanasema kama ni hivi sasa itakuwaje? Haya, ndo wameandika hivyo, lakini wanasema rekodi za ibeba Simba dakika 180 za mbeba Gamondi. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Mwana Sport, ukurasa wa mbele ikipambwa na wachezaji wa Simba na Yanga. Haya, Aziz Ki afichua siri ya mabao, mtahesabu sana. Ni kali hiyo ameandika. Kitambi hii anika ushindi Namungo. Haya, kocha mpya huyo wa Namungo ameanza naye kwa ushindi. Kichapo cha mvuruga Poch, basi ni katika gazeti hili la Mwana Sports hii leo. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa sina la ziada kwa udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti hii leo. Hadi wakati mwingine kutoka NEC Online TV, mimi ni Mroki Mroki nikikuaga kwa heri.